Hujambo na karibu sana katika usomaji wa magazeti, na mimi ni Jacqueline Martin nitakusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti Uhuru la kila siku, Uhuru kweli daima, Nipashe mwanga wa jamii, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, Mtanzania fikra kinifu, Mwananchi Tanzania, Mwanaspoti katakia michezo na burudani, Champion na gazeti Bingwa. Lakini pia magazeti hayo unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Moja kwa moja nianze na gazeti Majira. Habari kubwa inasema IGP SIRRO aweka wazi sakata la Lissu na Lema, awataka waje kushiriki kujenga nchi, asema kama mtu yoyote anatishiwa yupo tayari kutoa ulinzi, lakini agusia kinachojiri Mtwara. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Baraza la mawaziri Zanzibar hili, Maalim Seif aitwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini polisi waanika mbivu mbichi uchaguzi mkuu. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. NEMC yatangaza mwisho wa vifungashio vya plastic. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Walimu kata ya Shimbi kuishi nyumba za kifahari, lakini Kinondoni na Zanzibar vinara wa ubakaji. Jipatie nakala yako hii ya Majira kwa habari zaidi. Nikihamia katika gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema baraza la kazi Zanzibar, Dr. Mwinyi aanza na sura mpya 9 huku vijana wakichomoza na watatu warejeshwa. Lakini wizara mbili na naibu mawaziri wawekwa kiporo kujazwa kulingana na mahitaji, na wapinzani wapongeza uteuzi huo na kuwashangaa wenzao wanaosusia. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini atoa muda ACT Wazalendo kuwasilisha jina la makamu wa kwanza wa rais. Habari unaipata katika ukurasa wa 3, ukijipatia nakala yako hii ya Uhuru. Gazeti Nipashe, habari kubwa nasema kikosi kazi vijana sura mpya za tawala baraza la mawaziri Zanzibar, lakini serikali umoja wa kitaifa kitendawili. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mbaroni tuhuma matukio ya kigaidi. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Uwekezaji Simba utata mtupu. Jipatie nakala yako hii ya Nipashe kwa habari zaidi. Lakini Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema NEMC yatangaza mwisho wa vifungashio vya plastic. Habari unaipata katika ukurasa wa 19. Wapya watawala serikali ya Dr. Mwinyi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini wanasiasa mbaroni njama kulipua NEC na ZEC. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Nikihamia katika gazeti la Mtanzania, habari kubwa inasema Mwinyi aibuka na sura mpya, aunda baraza la mawaziri litakalojikita kuinua uchumi wa Zanzibar, lakini aachia wizara mbili. ACT Wazalendo asema manaibu waziri watateuliwa itakapobidi. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Uchaguzi mkuu waacha 254 sero. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema ni baraza la mageuzi, Dr. Mwinyi atangaza idadi ndogo ya wizara lakini aanzisha mpya. Pia aeleza kuwaandikia ACT Wazalendo wampatie jina la makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. IGP SIRRO azungumzia wafuasi wa upinzani waliokamatwa nchini. Habari unaipata katika ukurasa wa 4 ukijipatia nakala yako hii ya Mwananchi. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndio habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, nikianza na gazeti ya Mwanaspoti. Habari kubwa nasema kazi asema nataka mechi 7 tu, afunguka usajili wa kijanja, lakini ndani Kagere afichua kitu kasi ya Dube, vigogo Simba wavamia Nigeria, lakini Haruna alivyonusurika ajali, naye Arteta afunguka kilichoiua Arsenal. Jipatie nakala yako hii ya Mwanaspoti kwa habari zaidi.
Nikihamia katika gazeti la Champion, habari kubwa inasema Morrison amaliza adhabu, aanza na Coastal Union, lakini Mo ageuziwa kibao mabadiliko ya Simba, serikali yaingilia kati, yatoa tamko, lakini mwenyewe awachokoza Yanga Sports Club. Kambi ya Yanga balaa, Kaze afumua kikosi na Ikari News azua jambo, kocha atoa neno. Lakini Taifa Stars yanogesha dili la Fei Toto TP Mazembe. Jipatie nakala yako hii ya Champion kwa habari zaidi. Gazeti Bingwa, habari kubwa inasema Kaze aje kivingine, lengo ni lile lile la kuwakera zaidi upande wa pili. Lakini kiburi Simba kipo hapa, awaifuata Coastal kibabe. Lakini Sven asema mechi hiyo ya VPL ni tizi la wa Nigeria. Lakini Niyonzima anusurika ajalini. Jipatie nakala yako hii ya Bingwa kwa habari zaidi. Nikihamia katika gazeti la Majira katika kurasa za michezo na burudani, habari kubwa inasema safu ya ulinzi yampa kiburi kocha Kaze, lakini FCC wafunguka suala la Simba. Jipatie nakala yako hii ya Majira kwa habari zaidi. Gazeti Uhuru, habari kubwa inasema Rais Mwinyi awaita wadau wa michezo, lakini kumekucha Simba, kesi ya Idris Sultani yapigwa kalenda. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Uhuru. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Mo Dewji amtaja mchawi wa soka, lakini Kaze atangaza dakika 180 hatari. Jipatie nakala yako hii ya Nipashe kwa habari zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema tume ya ushindani yaikana Simba, lakini Yanga yapania kuifanya kweli. Nitashirikiana na wadau. Hayo ni maneno kutoka kwa Dr. Mwinyi. Nikihamia katika gazeti la Mtanzania, habari kubwa inasema Mo Dewji ataja kinachoipa jeuri Simba, lakini Blaise pania kuivuruga Yanga ligi kuu bara. Nikimaliza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema biashara kuifukuzia Simba, lakini Bonsia azikwa, Umi amlilia, mabondia watamba. Jipatie nakala yako hii ya Mwananchi kwa habari zaidi. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndio habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Basi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin kutoka hapa katika kituo chako bora kabisa cha matangazo cha TimesMajira TV, na nyuma ya kamera ni Michael Mhina. Nikutakie siku njema.